The Spirit Show.
Ya studio za Spirit. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutaenda kuvifahamu kupitia mtumishi wa Mungu huyu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini yeye uimbaji wake ni wa tofauti sana. Moja wengi tumezoea kuona wa worshipers, watu wanaimba na kusifu na kuabudu, lakini yeye anafanya huduma yake kwa njia tofauti. Nazungumzia anafanya gospel hip hop. Ni watu wachache sana ambao wanafanya mziki wa aina yake. Leo tutakuwa naye hapa kujua mengi kuhusiana na huduma yake huu ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine anaitwa Benedict Wakorinto.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana ise.
Asante sana kabisa, nashukuru.
Okay. Unajua kuna watu wengi sana sasa hivi watakuwa labda wanakuona kwa mara ya kwanza. Wanataka kumfahamu Benedict ni nani?
Kwa wale ambao wanataka kujua ya kwamba Benedict ni nani, Benedict ni mwinjilisti, mhubiri wa hizi rap za Kikristo.
Mm. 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 Okay.
Yaani nikisema mwinjilisti mhubiri wa hizi rap za Kikristo, inamaanisha nafanya injili, pia nafanya music, hip hop gospel, ambao kwa mujibu wangu mwenyewe nimeipanga hip hop mahubiri.
Yes. Mhm. Mm. Hip hop mahubiri, okay?
Hip hop mahubiri ndio hivyo natembea Benedict Wakorinto hip hop mahubiri.
Yes. Okay.
Nafanya kazi ya Mungu, natangaza injili kwa hip hop, kwa rap.
Mm. Mm.
Hata kwa kutangaza pia nahubiri hata kanisani, hata kwenye mikutano.
Okay. Mm. Okay.
Ila kazi yangu ambayo nimeichukua na ambayo nimeishika kabisa moja kwa moja ni hiyo kutangaza injili kwa njia ya hip hop.
Mm. Okay. Na huduma yako ulianza lini exactly? Kwamba sasa hivi bana mimi nataka nitumie kipawa changu ambacho amenipa Mwenyezi Mungu kwenye huduma.
Huduma nilianza mwaka wa 2013, ndio mwaka ambao nimepata wokovu.
Mm. Okay.
Hapo nimeanza kuimba kawaida, music gospel kawaida, sababu kabla sijaamini Kristo Yesu nilikuwa nafanya secular.
Mm. Yes. Mm.
Ila nilipoamini nilianza kuimba, sababu nilijua kwamba waimbaji wengi na watu wa Kristo wengi wanapenda sana muziki wa kuimba.
Mm.
Lakini nilipofika muda fulani hivi mwaka wa 2017 nikagundua kwamba nina kipaji ya hip hop ndani mwangu na naweza kufanya vizuri zaidi nikichana hip hop.
Mm.
Nikifanya hip hop gospel watu wanaweza kunielewa vizuri zaidi.
Mm.
Ndio nikaanza kutumia hiyo style.
Okay.
Na Mungu akajalia, watu wananipokea, watu wanasikia, na ni neema kubwa sana.
Mm. Okay. Okay. Unajua kutokana na tamaduni zetu mara nyingi mziki wa hip hop umekuwa ni mgumu sana kupokelewa katika makanisa au katika huduma.
Ya sana.
Kwako wewe imekaa vipi? Nataka kufahamu challenge ambazo unapitia katika huduma yako.
Challenge ni nyingi sana, changamoto ni nyingi, na kwa kweli hip hop gospel haipewi nafasi sana.
Mm. Mm.
Haipewi nafasi. Japokuwa watu wana kiu ya hip hop gospel.
Mm.
Na wana hip hop wengi wanapoenda kwenye tamasha mbalimbali, wakifika huko wanakirusha.
Mm. Mm.
Ila kupewa hiyo nafasi ni ngumu, yani sijui kwa nini.
Mm.
Ijapokuwa katika hip hop kuna ujumbe mkali ambao tunafikishia vijana.
Mm.
Au vijana kuna style nyingine ambao ukimwimbia kijana, kuna kijana ambao hawezi kusikia music ya, yani wimbo yoyote wa kama Good Like, wa kama nani, wa kama Paul, kama Christina Shusho, unaelewa?
Mm. Mm.
Sababu hizo zinapendwa sana na walokole, unaelewa?
Yes.
Ila kuna wale vijana ambao ni yani wanatamani kuna style zao fulani waletee Afrobeat, uje na hip hop, uje na nini na hizi amapiano za gospel.
Mm. Mm. Mhm.
Yani ukija na hizo style hapo atacheza, atatingiza kichwa lazima.
Mm.
Na sasa kama unataka ufikishe injili, ndio mimi niliwaza hivyo, ili nifikishe injili ifikie wale, lazima niende na hii style.
Okay. Mm. Mm.
Ila nilipoianza hapo, kanisa mbili tatu zilizoanza kunipokea na kunipa nafasi, na ndio hapo watu walianza kunielewa pole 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 mpaka sasa.
Mm. Okay.
Ila changamoto ni nyingi.
Mm.
Kuna muda, kuna sehemu ambapo wanatubania, wanatuima nafasi, ila wakitupa nafasi, hiyo nafasi tunaitumia kabisa vizuri.
Mhm. Okay. Nataka uniambie hapo hapo sehemu gani ambayo ulienda ukanyimwa nafasi ya kuhudumu kwa sababu tu unafanya gospel hip hop.
Yani hapo ni nyingi, sehemu nyingi.
Wanakwambiaje actually ukifika?
Yani wanaweza kuita uje, ukifika So, kuna waimbaji wengi ambao wamewaandaa na wengi wanaimba, ila wanawapa wale nafasi kwanza.
Mhm. Mm. Yes. Mm. Mhm.
Wanasubiri wao watakupa nafasi muda mwingine.
Mm.
Na ndio muda unaenda tena. Unajua tamasha zetu sio za Wakristo.
Yes.
Yaani tamasha ambazo ziko, yani zina vitu vingi.
Mm.
Waimbaji ni wengi, natakiwa mhubiri, natakiwa nani, mgeni rasmi.
Yes. Mm. Mm.
Sasa yani hapo ndio vitu vinachanganywa ambako unakuja kutana ulienda ila haujatumika.
Mm.
Unaelewa? Mara nyingi sana hiyo inatokea sababu ya hiyo, ila tukipewa nafasi tunaifanya kabisa.
Hujatumika, okay. Mm. Okay. Mm. Okay.
Na kuna watu wengine ambao washagundua ya kwamba hii style inatakiwa kwenye music, maana ni style ya kwanza inaburudisha kwa kweli, inaburudisha, inafanya show, na ya pili inafikisha ujumbe.
Mm. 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 Mm.
Ndio hiyo.
Okay. Leo The Spirit imekupa nafasi pia ya kuweza kutangaza mziki wa hip hop, hii nasema hip hop gospel katika ulimwengu.
Yeah.
Watu wengi wanakutazama, watu wengi wanataka kumfahamu huyu Benedict ni nani. Of course tumekuwa tumeona watu wengine pia wakifanya gospel hip hop na wanakubalika, inaenda. Wenzetu Kenya kidogo na wamekuwa more advanced. Kwa kweli kwa ni huduma mpya kabisa na ina changamoto nyingi ambazo nyingi hujaweza kupitia. Lakini naamini pia katika huduma ambayo unaifanya kuna watu ambao wana shuhuda katika ile huduma yako ambayo Mungu ameweza kuweka ndani yako. Ningetamani kushare labda ushuhuda yoyote ushawahi kupata katika huduma yako, umeenda sehemu umehudumu, alafu kuna mtu akaja akasema bwana, kupitia uimbaji wako kuna kitu kimebadilika ndani ya maisha yangu.
Hiyo ni kwa watu wengi kabisa, wengi, sababu hii music inayoifanya siwezi kusema eti ni tofauti sana na wengine marapa, ila kuna neema fulani ambayo Mungu amenipa ya kusoma sana neno na kutumia ile neno kwenye music, ndio kimefanya watu wengi na wagusa, yaani hizo nyimbo zinawagusa.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kama kuna mtu ambaye ashawahi kunitumia hata clip
Mm.
huko nchini Burundi, ananitumia clip, anaangalia clip ya nyimbo yangu fulani hivi ambayo inaitwa Sodoma na Gomora.
Okay. Mm. Mm.
Yaani dogo ambaye alikuwa anaangalia hiyo nyimbo akaanza kulia.
Mm.
Akaanza kulia akasema, je, hii nyimbo kweli kweli na ndio hivyo hivyo kitakachotokea hichi kweli?
Mm. Okay.
Aliponitumia akaniambia, je, pastor, unaona sababu wengi wananiita pastor huko.
Okay.
Je, pastor, unajua ya kwamba hii nyimbo yako inagusa mtu, inagusa mtu, kuna dogo anaamini kweli.
Mm.
Yaani na watu wengi kabisa inawagusa
Nabariki na wagusa. Okay. Hebu tupe kidogo hiyo bwana. Hiyo.
hiyo Sodoma.
Yes.
Iko hivi. Hadithi kubwa imeanza wakati wa Noa na safina. Hapo hapo mwanadamu alipomchukiza Maulana istoshi, ila Mungu alimpenda mwanadamu sana mpaka akamwambia Noa aijenge safina. Fanya fasta okoka bro, kungali wakati chache muamini sasa Kristo. Na kumbuka Noa na safina bro, ndivyo ilivyo dunia kwanza ilivyoishi bro.
Ini rap ya Kikristo bro, ndio style yangu kukwambia ili uokoke bro.
Ini rap ya Kikristo bro, hii ndio style yangu ya kukwambia ili uokoke bro.
Na kumbuka Sodoma na Gomora bro, kwa hasira kali Mungu aliharibu hizo miji mbili. Hizi ni siku ambazo zinatisha sana, zinafanana kama ile wakati wa Sodoma na Gomora. Chafu imezidi wanadamu kwa makini, sababu hizi ni siku kama Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, Sodoma. Ghadhabu ya pili ni Sodoma na Gomora, na ndo kichwa ya neno ya leo nitongelea. Watu walikuwa wakifanya dhambi nyingi bila tia, baadhi yao hakuna hata mmoja aliamini Biblia.
Ndio hivyo.
Yes, huyo ndo Benedict Wakorintho bwana, tuko naye hapa kufahamu kuhusiana na huduma yake ya uimbaji nyimbo za Injili. Yeye anafanya gospel hip hop, moja kati ya huduma ambayo haijazoeleka sana kutokana na culture ya kiti Afrika. Afrika unajua bwana, hatujazoea mambo ya gospel hip hop, lakini sasa hivi tunaona huduma imekuwa sana. Tunaona kuna waimbaji wa gospel hip hop, kuna waimbaji wa singeli, kuna waimbaji ambao wanafanya mziki wa Injili kwa namna tofauti kabisa. Hii yote ili kufikia kila mtu, kila namna ambaye anafuatilia huduma hii ya Kikristo. Kwa hiyo kikubwa na cha msingi sana iladi message ambayo iko ndani ya nyimbo zako. Moja kati ya vitu ambavyo navikubali sana. Yaani nimepitia moja ya YouTube channel yako, nimeweza kusikiliza baadhi ya nyimbo ambazo umeweza upload. Mara nyingi natamani kufahamu Huwa nyimbo unatunga mwenyewe au kuna mtu ambaye anakusaidia katika kutunga?
Kwa utungaji natunga mwenyewe.
Mm.
Natunga mwenyewe nyimbo zote kabisa. Na hata hii jina la Wakorinto ni jina la nyimbo pia.
Okay. No. Mm.
Ni jina la nyimbo sababu ndio nyimbo ambayo naimba sehemu nyingi.
Mm.
Na nikifika sehemu hii naimba. Au nimetunga mwenyewe.
Okay. Mm.
Nyimbo nyingi natunga mwenyewe.
Okay. Okay. Anyway, jambo lingine pia ningependa kufahamu kuhusiana na huyo mwaka 2023 umeshaisha, tumekuwa mwaka 2024, mwaka mpya kabisa. Ningependa kufahamu labda plani zako sasa hivi. Unajua mwaka 2024 sasa hivi watu wanajipanga, kuna vitu vingi sana. Kwako wewe pia imekaaje kwako, kama kuna EP fulani ambayo inatengenezwa, kuna album ambayo inakuja au kuna nyimbo ambayo inakuja? Tunataka kufahamu mpango mkakati wa mwaka 2024 kwa upande wako kupitia huduma yako ya uimbaji, gospel hip hop.
Yaani kupitia huduma yangu mwaka huu wa 2024
Mm. Mm.
mimi mwenyewe nimejipangia ratiba ya kutoa ngoma kila mwezi.
Mm. Kila mwezi, okay. Kwa hiyo mwezi huu tayari mzee.
Mwezi huu
Okay.
tayari nimeachia ngoma ambayo inaitwa Amri 10.
Mm. Okay.
Amri ya kwanza inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi Mungu wako, usinilinganishi na chochote, nipende kwa moyo wako, uniabudu, nisujudu, kwani mimi ni Bwana Mungu wako.
Mhm.
Amri ya pili inasema usitaje jina la Mungu wako bure, maana atakufanya hauna tio kilitaja jina lake bure. Amri ya tatu, uitakase siku ya Sabato, japo na siku sita sio ya kusaka kipato. Ikifika Jumapili Bwana uheshimu Sabato, mwabudu Mungu wako tena bila mkato. Siku sitafanya kazi, tenda mambo yako yote. Siku ya saba ni Sabato, sifanye kazi yoyote, maana kwa siku sita Mungu aliumba vitu vyote akastarehe.
Leo tuko tofauti kidogo, amezoea kuniona na waimbaji, ma worshipers, watumishi wa Mungu, lakini leo nasema leo naenda kitofauti kidogo.
Siku ya saba Bwana kufanya chochote.
Leo nimeenda katika gospel hip hop, kwamba the spirit inagusa huduma za aina yote. Kesho kesho kutwa tunaona gospel singeli, kuna gospel sijui nini, yani kote, ili mradi unafanya huduma, ili mradi huduma yako inatumika na watu wanabarikiwa, basi utakuwa na sisi pia kuweza kushare huduma yako, kuweza kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na huduma yako.
Yeah.
Huyu ni Benedict bwana, ambaye tumesikia historia yake, tumesikia changamoto pia ambazo anapitia katika huduma yake ya gospel hip hop. Pia nataka kufahamu pia labda nini kifanyike, kwa sababu umekuwa katika huduma kwa muda mrefu, ume experience tayari zile changamoto ambazo zimepitia katika huduma yako. Unahisi nini kinatakiwa kufanyika? Lakini pia watu, unataka uongee na watu ambao Wakristo ambao bado hawajaikubali mziki wa gospel hip hop, hawajaikubali mziki wa gospel singeli, kwa sababu imekuwa kama sio culture yetu sana, lakini kukubali kidogo imekuwa ni ngumu. Ingawa sasa hivi tunaanza kidogo, lakini mapokeo si kama upande wa waimbaji wa kusifu na kuabudu.
Yeah.
Nini kifanyike?
Hili kifanyiki cha kwanza sisi wenyewe kwanza.
Mm.
Sisi wenyewe wana hip hop gospel.
Mm.
Yeah. Lazima tushike sana utumishi sababu tunayoifanya ni kazi.
Mm.
Ni kazi ya Mungu ambayo tunatakiwa sana tuishi maisha ya kiroho.
Mm. Mm.
Tunatakiwa tuishi sana maisha ya utumishi. Utumishi kweli kweli.
Mm.
Cha pili ni support kwa Wakristo.
Mm.
Wakristo wasapoti, kusapoti sio hela tu. Wasapoti kwa kusikiliza, yani unaweza kudharau kitu kabla hujakionja.
Mm.
Unaelewa? Unaweza kudharau chakula kabla hujakionja.
Yes.
Ila ukionja ndio utajua utamu wake. Jaribu kusikia music, yani jaribu nenda hata channel yangu, andika tu Benedict Wakorinto.
Mm.
Anzia kwenye nyimbo ya kwanza. Yaani ukifuata nyimbo tatu kama usikie kuna kitu ambacho yani unaelewa ndani mwako ambacho kinagusa moyo wako, itakuwa kwa kweli sisi hatufanye kazi.
Mm. Mm.
Lakini jaribu nenda kwenye channel yangu, kuna wengine waimbaji wengine wa marapa wengine wa gospel, uwasikilize, yani kaa chini usikilize.
Mm.
Kuna kitu ambacho tunafikisha. Yani hip hop gospel inatakiwa makanisani, inatakiwa kwenye simu za watu, hata za wababa, sababu mna ujumbe mkali, tena mna injili na mna nyimbo nyingine ambazo zinawatia watu moyo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hivyo.
Yaani ni support kubwa, na kitu chingine ni kuwekeza kwenye music gospel.
Okay. Mm. Mm.
Na wana music gospel wengi, hip hop,
Mm.
yani tupo tu, yani tunaishi tu.
Okay.
Yani tunajigharamia wenyewe, tunajipambania wenyewe, kupata show ngumu, kupata hata matangazo kama na hii ngumu, ila nashukuru sana na Mungu awabariki, maana ni wachache ambao wanafanya hiki kitu.
Mm. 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 Okay. Okay.
Kupata hata yani ambao wanapelekwa sana ni ambao wanafanya music, gospel, worship, praise, ndio ambao wanapelekwa sana.
Mm.
Ijapokuwa wana hip hop tuna kitu cha kufikishia watu kwenye matamasha, tunacho, I believe.
Mm. Mm.
Yani nafasi tu, tunaomba nafasi kwa jamii ya Wakristo makanisani, watupe nafasi.
Mm. Okay. Okay.
Na wasitupe nafasi tu ya kuimba, ila na watupe nafasi katika mioyo zao.
Mm.
Mioyo zao pia na support kwa ajili ya huduma, ili huduma iendelee.
Okay. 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 Vipi ningependa kufahamu kwamba labda unatamani kuja kufanya kazi na nani? Mi naamini kwa sababu The Spirit ni kipindi ambacho kinaangaliwa na watu wengi sana, kuna wadau wengi sana ambao wanaangalia, kuna waimbaji wengi sana ambao wanafuatilia. Labda ungetamani kuja kufanya kazi na nani siku moja, bana mimi na wish kuja kufanya kazi na mwimbaji fulani, anaweza kawa Tanzania au anaweza kawa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia mimi ningetamani kufahamu hilo.
Tanzania waimbaji wengi sana natamani kufanya nao kazi, wengi kabisa, wamama na vijana, wanaume.
Mm. Mm.
Hapa anaweza kuwa kama na 6 Tanzania.
Okay.
Nikimchukua wa kwanza Mama Christina Shusho, wa pili ambaye natamani sana kufanya naye ni Bella Kombo,
Mm. Mm.
wa tatu
Bella ushawahi kumtafuta?
sijawahi kumtafuta, ila nishawahi kutana naye mara moja tu Mlimani City, nilikuwa na Nicole, ndio tumekutana huko, ila hatujaongea hata kujuana tu, hatuna mawasiliano yoyote.
Mm. Mm. Yeah, okay. Okay.
Na hata Rose Muhando pia, aina akifanya chorus hapo na chana vizuri sana.
Mm. Sawa sawa.
Wale ndio watu ambao natamani sana one day.
Unatamani siku moja kuja kushare nao. Mm.
Na kwenye kwa wanaume Paul Clement, kuna Joel Lwaga,
Mm. Yes.
wale wawili, na kuna nani, kuna Ambwene.
Ambwene Mwasongwe, yes.
Pia natamani sana wale hapa Bongo kabisa, ile ndo ndoto yangu one day kufanya kazi nao.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Na nje ya Tanzania kuna hapa Niger sasa ndio tunaenda Nigeria, kuna Ada, kuna Chidinma, kuna GDK, kuna nani yule aliyeimba I Know Who I Am, nani Nach, na kwa wanaume kuna Buchi, kuna nani Joe Praize.
Mm. Mm. Okay. Yes. Nach. Yeah. Mm. Yeah. Kwa wengi sana ambao wanatamani.
Yani wako wengi, yani natamani tu, yani natamani nifanye nao kazi.
Yes. Okay.
Tukienda ngambo ya Kongo huko kuna Blazomovich hivi ambaye ana rap anaitwa nani, El George.
Mm.
Kuna Mike Kalambay, Deborah Lukalu,
Mm. Mm.
ndo wale. Yani ni wengi tu.
Okay.
Na ikitokea mtu yoyote hata kama sikumtaya hapa, fresh tu nafanya naye kazi.
Okay. Yeah. Okay. Anyway, huyo ndo Benedict Wakorintho, mmoja kati ya waimbaji ambao amefanyika baraka kubwa sana kwa vijana wengi wanaopenda muziki wa hip hop. Yeye anafanya hip gospel hip hop, moja kati ya huduma ambayo kiukweli imefanyika baraka kubwa sana kwa watu wengi sana. Mimi nasema asante sana kuja studio zetu.
Nashukuru sana.
Yes, karibu tena siku nyingine ukiwa na nyimbo uweze kuzileta hapa tuwe wa kwanza kabisa kuziachia.
Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Yeah. Mm.
Mungu awabariki kabisa na kazi hii iendelee.
Mm.
Iendelee, wala msichoke kuniita.
Okay.
Nipo kabisa, msichoke kuniita sababu mwaka mzima naachia ngoma kila mwisho wa mwezi, kila mwezi.
Yes. Yes.
Inamaanisha kwamba nahitaji sana platform kama hizi.
Mm. Okay. Okay. Alright, huyo ndo Benedict Wakorintho, mmoja kati ya waimbaji kiukweli anafanya vizuri. Support yenu ndo Ambacho kinahitajika, lakini pia muweze kuikubali huduma hii. Ni moja kati ya huduma ambayo kiukweli inafanyika baraka kubwa sana. Hii ni kama waimbaji wengine tu wa praise and worship na sehemu nyingine, lakini pia yeye ameamua kufanya huduma hii kwa kueneza injili kwa njia ya gospel hip hop. So support yenu ndio kinachohitajika pia, lakini pia kuweza kumpokea na kukubalika. Jamani, najua ndio tujizoea mziki wa namna hii, lakini wanapokuja kwenye huduma mpeni nafasi pia, kwa sababu anatangaza injili, aende kuimba, anatangaza injili. Basi tumefahamu mengi sana kuhusiana na huduma yake. Nikiangalia muda tayari umenishanitupa mkono, nataka sasa tena katika segment yetu ya pili, chakula cha kiroho pia, tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kushare na sisi neno la leo.
779. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.